Mimi kwanza, mimi nilikuwa naomba dua Yanga washinde. Yanga nilikuwa naombea dua Yanga washinde, nikutane nao fainali. Ili mradi nikishakutana nao fainali, nilipiza kisasi cha miaka miwili yote. Yanga alikuwa ananyanyasa mimi fainali. Ananyanyasa sana ngao ya jamii. Safari na kikosi kikubwa, kikosi kipana, kikosi chenye kilichosheheni wachezaji nyota Afrika. Nina mchezaji ambaye anashikilia kombe la Afrika, Fabrice Mwamba Ngoma. Tanzania hakuna timu iliyosajili mchezaji ambaye akachukua kombe la Afrika. Na ukizingatia ubora wa Yanga msimu huu umeshuka. Yanga msimu ubora wao umeshuka, wameondokewa na kiplayer wao wanne. Kaondoka Bangala, kaondoka Juma Shabani, kaondoka Mayele, kaondoka Feitoto, kaondoka na kocha wao Nabi. Sasa niambia nini? Yanga sasa hivi wanajitafuta. Lakini mimi Simba, mimi nipo imara, nimefanya usajili mzuri kama Onana mmemuona. Ngoma mmemuona. Shemaloni huku ndo balaa. Yani Simba mwaka huu ni Simba nyingine kabisa.
Katika Afrika Mashariki na Kati ndio timu bora Yanga inaongoza kwa kufanya vizuri mpaka hivi sasa. Kwa hiyo hawa Simba bado sana watajitafuta. Wachezaji 9 wageni wameingia. Ina maana mpaka sasa hivi ninavyokuambia Simba bado hajitafuta, hajakaa sawa. Na leo Simba sijui kama atatoka, ila mimi namuombea dua tukutane. Au sio bwana? Yaani tukutane tuonyeshane wanaume nani.
Ikaitwa timu. Sisi Yanga kama Yanga, au sio? Sisi hatumtaki Singida. Sawa? Sisi tunamtaka Simba ambaye anajiita mnyama. Sawa, maana Simba ameongeaongea muda, yaani muda mwingi wametukwepa, lakini leo sawa, mechi ya leo kati ya Simba na Singida, sawa. Mimi naamini kwamba Simba atapita sababu Simba ni bora, sawa? Sawa, kwa sababu Simba amesajili kikosi kubwa afu na watu wa mjini. Kwa hiyo mimi naapa asilimia kubwa Simba kushinda. Ila labda Simba tu mwenyewe aogope. Hata nikutana na Yanga nitakuwa nimelala mzungu wa nne hapo sawa. Lakini sisi tunamhitaji Simba. Yaani sisi Singida hatumtaki sababu Singida bado mdogo, Singida bado mdogo. Singida je, hajapanda ndege nyingi Singida, ila Simba kapanda ndege nyingi, sawa. Kwa hiyo sasa tunamtaka Simba. Tunachomuomba Simba asitukimbie tu basi.
Jeuri kutokana na timu yetu nzuri, kocha wetu mzuri, kama unavyoangalia sasa hivi kikosi kimeenea, yani kiko vizuri, yani si mbele si nyuma, yani tuko vizuri. Yale maneno ya wazee wazee wazee, sasa hivi hatuna wazee, sasa hivi ni vijana tu. Yani tunapiga mpira, yani mpira mpira burudani. Hakuna mbwembwe yani.
Nawashukuru mashabiki wa Simba, wa Yanga, wa Azam kutokea jiji la Tanga na wapenzi wote wa mpira kwa kuwa wanajitokeza kwenye uwanja huu kusapoti timu zao mbili na wanatusapoti sisi wafanyabiashara ambao tumetoka mbali kuja huku kuwaletea bidhaa ambazo watazipata kwa urahisi, pia zikiwa katika kiwango cha original, tofauti na jezi ambazo zinapatikana maeneo ya huku kwa huku zinakuwa hazina quality kama tunazozileta sisi. Sisi tunaleta bidhaa original kwa bei elekezi.